Na kocha Robertinho ni kocha ambaye ana maamuzi yake mwenyewe. Vile ambavyo akiamua kitu huwa mara nyingi amekuwa abadilishi, ndivyo halivyo. Sasa tunafahamu kwamba kwa upande wa mwalimu Robertinho amekaa na timu kule nchini Uturuki na amekuja huku kwenye michezo ya ngao ya jamii na ameweza kubeba ubingwa, lakini kikubwa kile ambacho ameweza kukizungumza ni kwamba kwa upande wake ni kwamba ataendelea kufanya mabadiliko. Na kocha Robertinho licha ya kusafiri na baadhi ya wachezaji, lakini tayari kuna wachezaji watatu ambao amepanga kutowatumia kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya Alhamisi, na tayari ameweza kusema kwamba yeye ataendelea kuwapanga wale wachezaji ambao wanafanya vizuri mazoezini na sio wale ambao mashabiki wanakuwa wanazungumzwa au mashabiki wanakuwa wanazungumza nje kwamba kwa nini mchezaji fulani hachezi, lakini wakati yeye anapompa nafasi aoneshi kitu kikubwa na kwenye mazoezi pia anakuwa ni wa kawaida. Kwa hiyo tayari ameweza licha ya klabu ya Simba kusafiri kuelekea ndani ya mkoani Morogoro, kuna taarifa kwamba tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa akiwemo pia Moses Phiri pamoja na Aubin Kramo. Lakini pia kuna taarifa kwamba Luis Jose Miquissone licha ya kusafiri na timu kuto kutumika kwenye mchezo huo. Taarifa hii iko vipi? Ngoja nikupatie hapa kiusawasawa kabisa na uelewe kiuzuri kabisa. Kocha Robertinho ameweza kuzungumza mambo mengi kikosi ambapo kilikuwa kinaondoka ndani ya Dar es Salaam kuelekea Morogoro, na tayari sasa hivi wameshafika pale Morogoro kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa upande wake ameweza kueleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari amewasusa, yani amewaacha ndani ya Dar es Salaam. Mmoja mchezaji ambao amebaki ndani ya Dar es Salaam ni pamoja na Aubin Kramo. Tunafahamu Aubin Kramo ni mmoja ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango kizuri msimu uliopita ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, lakini tangu alipoingia ndani ya klabu ya Simba mambo yamekuwa ni tofauti kwa upande wake. Kwenye kiwanja cha mazoezi kwa upande wa kocha Robertinho, kwa mujibu wake ni kwamba mchezaji huyo bado anaonyesha kwamba hayuko fiti, hivyo ameamua kumwacha ndani ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kujiamini mchezaji huyo kwamba ajiweke sawa, aone ni namna gani ambavyo anaweza karejesha kiwango kizuri na akaweza kumshawishi kocha kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini pia vile vile Moses Phiri, taarifa ni kwamba na yeye pia amebaki ndani ya Dar es Salaam kutokana na kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji kwenye michezo mingi ambayo amempa nafasi kwa siku za hivi karibuni. Licha ya kuingia kwenye dakika za mwisho, bado anaona kwamba mchezaji huyu kuna kitu ambacho hampi kwa upande wake. Kwa hiyo yeye kwa upande wa mwalimu Robertinho atazami mashabiki wanazungumza nini, yeye anakwenda kuangalia kwenye pitch. Lakini pia Luis Jose Miquissone ni mmoja ya mchezaji ambaye yupo kwenye msafara huo, lakini licha ya kuwepo kwenye msafara huo, taarifa ni kwamba mchezaji huyo hataweza kutumika kwenye mchezo wenyewe kutokana na kile ambacho mwalimu anakihitaji. Bado anaona mwili wake umekuwa ni mzito, ni mchezaji ambaye amekuwa hana kasi, na akitazama clip zake zilizopita anasema kwamba haamini kwamba ndiye huyu mchezaji ambaye amekuja. Kwa hiyo bado anaendelea kumtengeneza na mashabiki waamini kabisa kwamba mchezaji huyu kuna kipindi atakuwa yuko sawa na kiwango chake kitakuwa kipo kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba juu ya mastaa wengine ambao wameweza kuachwa ndani ya Dar es Salaam na baadhi ya mastaa ambao wamesafiri lakini hawatoweza kupata nafasi kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.